Karibu kwenye somo langu la elimu ya fedha, na leo nataka tuangalie kwa dakika chache kitu kinaitwa ishi kulingana na kipato chako. Ishi kulingana na kipato chako ni dhana ya kuweka akiba au ni dhana ya bajeti inayomhamasisha au inayokumbusha mtu kwamba aishi kulingana na kipato chake. Kwa nini unatakiwa uishi kulingana na kipato chako? Kama una mpango wa kupiga hatua kwenye maisha yako na unaishi nje ya kipato chako, yaani maisha yako unayagharamia fedha nyingi kuliko kipato unachotengeneza, utachelewa sana. Kwa hiyo unapoambiwa ishi kulingana na kipato chako, unamaanisha kwamba kama kipato chako ni 500,000 kwa mwezi, matumizi yako yasizidi 500,000, na kimsingi inapendeza yawe chini ya 500,000 ili upate akiba. Lakini asilimia kubwa watu wengi wanaishi nje ya kipato chao. Ndio maana siku hizi wanaokopesha ni wengi sana. Mitandaoni wanakopesha, watu wanakopesha, benki zinakopesha, kila mtu anakopesha. Kwa sababu gani? Kwa wastani karibia kila mtu, kuna utafiti umefanyika, kwa wastani karibia kila mtu anatumia kingi kuliko kile anachokipata. Kwa hiyo ukiishi nje ya kipato chako una hatari ya kutokuwa na akiba kabisa, kwa sababu kila mwezi unapata 500,000, lakini matumizi yako 550,000. Maanake kila mwezi unatengeneza deni la shilingi 50,000. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kutengeneza bajeti, uangalie pato lako na matumizi yako ili uweze kujisqueeze, kuadjust au kurudisha matumizi yako yalingane na mapato yako au yawe chini ya mapato yako ili uweze kuwa na akiba. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni kwamba hakikisha unatumia kidogo kuliko kile unachokipata ili uweke akiba kwa ajili ya kesho. Hujui kesho nini kitakachotokea. Kesho unaweza usiweze kufanya kazi, kesho inawezekana hiyo kazi isiwepo, kesho hiyo biashara inaweza ikiwepo, lakini ujiandae kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo jitahidi sana uishi chini ya kipato chako, ambayo kwa Kiingereza wanasema live below your means, au ongeza vyanzo vyako vya mapato ili nini uweze kuishi maisha yale yale unayoishi, lakini vipato viwe vingi zaidi, uweze kuweka na akiba. Kwa hiyo ni lazima ujifunze. Akiba sio swala la kufikiria mara mbili, sio ombi, kwa sababu matumizi kesho yanaweza kabadilika. Kwa mfano sasa hivi mafuta yametoka 2800 yako 4200, yamepanda kwa kiasi kikubwa. Kama maisha yako ulikuwa unaishi nje ya kipato kabla hayajapanda, je, sasa hivi unaishije? Maisha yako yapo kwenye hali gani? Kwa hiyo unapokufundisha kuhusu kuweka akiba na kuweka bajeti, ni kwa ajili ya maisha yako uweze kuyasimamia na kujifunza vizuri namna bora ya kuishi. Ongeza kipato chako, punguza matumizi, ishi vizuri. Tengeneza hiyo tabia ya kuweka akiba kwa ajili ya maisha yako. Endelea kujifunza nami hapa kwenye channel yangu kila siku.